Ili niweze kuzijua njia za Mungu ambazo zipo juu, zipo beyond ya akili na ufahamu wa kibinadamu, lazima niwe submissive, niwe na utii. Matendo ya Mungu na njia za Mungu zinaonekana na kudhihirika ndani ya maisha ya mtu ambaye ana utii wa sauti au agizo la Mungu. Tuko sawa sawa? Hatuwezi kuona utendaji wa Mungu nje ya sauti ya Mungu, nje ya neno lake. Anajifunua ndani yetu na tunamjua sawa sawa kupitia roho ya ufunuo na roho ya hekima ambaye ndiyo Kristo mwenyewe ndani yetu. Lakini tuzijue njia zake ambazo ziko juu ya ufahamu wa mwanadamu. Lazima tuwe submissive, tuwe watii wa sauti ya Mungu. Tunaona wakati Mungu anazungumza na Mtume Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10, anampa ile picha katika njozi, maka alichukuliwa katika njozi, akawa anampa picha ya kitambaa kikubwa chenye pembe nne kinashuka, ambapo ndani ya kitambaa kuna wanyama wa kila aina wanaotambaa na ndege wa kila aina. Alafu anamwambia pika hao wanyama na hao ndege ule. Kumbuka Petro ni Myahudi. Kuna aina ya wanyama walikuwa ndani ya kile kitambaa kwenye maono, walikuwa ni najis. Mungu anamwambia Petro, anamwambia Mungu, siwezi kula hao ni najis. Mungu anamwambia, nani aliyekuambia kwamba hao ni najis? Nilichokitakasa mimi sio najis. Alikuwa anazungumza habari ya Petro kwenda kwenye nyumba ya Kornelio. Kornelio hakuwa ni mtu wa mataifa, hakuwa ni Myahudi. Wayahudi mpaka hivi leo tamaduni yao hawapasi kuchangamana na mtu ambaye sio Myahudi. Yaani wewe kuchangamana na Myahudi ni najisi kwao, umewachafua. Kwa hiyo Petro alikuwa na ngoma kwenda kwa nyumba ya Kornelio. Akamwambia kupitia haya maono, kula hicho ambacho nyie Wayahudi mnaona ni najisi. Alikuwa anamwambia hivi, nenda kajichanganye kwenye nyumba za mataifa. Wako watu uliowakusudia wanijue, nijifunue kwao, waipokee neema ya wokovu. Petro alipotii na kuacha ule ubinadamu wake ulikuwa unazuia mapenzi ya Mungu, alipofika nyumba ya Kornelio, alikuta Kornelio amemwandalia watu kibao. Amewaita watu kibao, amewakusanya. Wakaambiwa habari za neema ya Yesu Kristo, wote wakapokea ujazo wa Roho Mtakatifu siku moja. Mapenzi ya kibinadamu yanazuia mapenzi ya Mungu yasitokee kwa watu. Maana mapenzi ya Mungu kwa watu yanapitia nani? Mtu. Mtu anapokuwa anaitwa na Mungu kama alivyohubiri mtumishi Elia na kukataa ile kusudi, ule wito wa Mungu, anawazuilia wengine wasipokee mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Maana mapenzi ya Mungu yanakuwa dhahiri, yanatimia kupitia nani? Kupitia mtu. Lazima Mungu ampate mtu aliyo tayari. Ndio maana mtu akiringaringa katika kazi ya Bwana, kazi ya ufalme, Mungu anamuinua mwingine. Kazi ya Mungu haizuiliki na kazi ya Mungu haiwezi kulala. Wakati nabii Elia anasema kwamba mimi ndio nabii peke yangu ndani ya mji, Mungu akamwambia funga kinywa chako. Wako manabii 7,000 wamejificha, sijawatambulisha bado, na ni wakali zaidi yako wewe. Tukilijua hilo, tutakuwa na unyenyekevu na utii wakati tunafanya kazi ya Mungu. Maana sio sisi tu, kuna watu Mungu amewaandaa, wengine hawajulikani, hajawatambulisha bado. Wakati mtume Paulo anatokewa na Yesu Kristo mwenyewe kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa 10 pale, anamwambia nenda mjini, ukifika mjini utakutana na mtu mmoja. Baada ya kupata ule upofu, Mungu anapoongea na Anania, mtumishi wa Bwana Anania, nenda katika nyumba fulani, kuna mtu utamkuta ni kipofu, mwekee mikono. Anania anamwambia Sauli, yule ambaye anawatesa kanisa lako anaua. Mungu mimi siendi. Mungu anamwambia ufahamu wako namna unavyoona na kuchukulia mambo ni tofauti na mimi Mungu ninavyochukulia mambo. Yule ni mtumishi wangu, nimemuita kuwahubiria mataifa, wafalme na watu wasiomjua Mungu. Nenda kamwekee mkono. Anania akaacha ubinadamu wake ambao una uselfish, una ubinafsi, akaruhusu mapenzi ya Mungu yachukue nafasi, akatii, akamwekea Sauli mkono. Ndiye mtume Petro.
Kupitia Petro ndio tunasoma nyaraka zake leo. Wangapi ambao wameokolewa na kumjua Kristo kupitia mtume Petro? Paulo. Kuyakataa maagizo na mapenzi ya Mungu ni kuzuilia mapenzi ya Mungu yasiwafikie watu wengine.